Asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Christopher. Nilipofika hapa mama aliniambia kuna vitu ambavyo vinaendelea katika familia yetu, ambayo ni familia ya baba yangu. Kuna watu ambao walikufa kwa ajali na vitu vingine vingi sana aliniambia. Siku ambayo nimeonana naye ilikuwa ni Jumapili, nikaja nikaonana naye Jumatatu, Jumanne nilikuwa nasafiri. Kwa Jumatatu akaniambia nende hospitali, kuna vipimo nikachukue, ila sikufanikiwa kuonana naye. Jumanne nikasafiri, nilikuwa naelekea Tanga. Kiukweli ile safari nilikuwa na changamoto kidogo, kwa sababu kusudi ambalo tulikuwa tunatakiwa twende tukalifanye halikufanikiwa, kwa hiyo tukatakiwa turudi Dar. Nakumbuka ilikuwa saa 12 ndio tumecancel, tulikuwa pale Mkata. Tukatakiwa turudi Dar. Tumefika Sadani mbele ambayo ilikuwa ni saa 4 usiku, gari ikazima.
Ndio. Kabisa.
Ya, gari ikazima.
Kwa hiyo kabla hujaondoka, unakumbuka nilikwambia safari yako naona ina nini, usiondoke kabla hujafanyaje.
Kabla sijaonana na wewe.
Unakumbuka?
Basi gari pale ikazima. Nikasema Mungu wangu, hiki ni kitu gani? Ikabidi nianze kuomba. Nimeomba, nimemaliza, nikashuka kwenye gari. Niliposhuka tu wakasema turudini kwenye gari, tunatakiwa turudi hapo nyuma kwa sababu ndio tunaweza tukapata msaada wa kurekebisha, then tuendelee na safari. Tukarudi wakarekebisha, tukaendelea na safari. Sasa wakati nimekaa, nilikuwa mwanzoni nimekaa siti ya pembeni, ila nikatoka nikawa nimekaa siti ya katikati, tunapiga tu story na wenzangu. Hiyo ni inaenda saa 5 usiku. Ghafla naona tumefika Wami. Wami tunaingia darajani, tunafika kwenye mlima, naona gari inasugua, gari haitaki kwenda. Na hapo ndio tuko kwenye mlima.
Kwenye mlima.
Tuko kwenye mlima. Nikasema hiki ni kitu gani? Hapa tukirudi tunarudi wapi? Yaani sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, lakini nilikuwa tu nimeshika siti ya kulia na siti ya kushoto, alafu nikawa nimeinama. Wenzangu wote ambao tulikuwa tunaongea wote walikimbia, walienda mbele. Wakati nainuka tumeshamaliza mlima, wakawa wanamwambia bosi wetu, Mage amepandisha. Lakini bosi wangu mimi huaga anajua mimi sio mtu wa masiala. Akasema labda mngekuwa nyie, lakini yule hawezi kufanya kitu kama hiko. Waliporudi wakasema mbona unaonekana umebadilika? Nikamwambia mbona niko kawaida tu. Nikamuuliza jirani yangu, wakati tunapita kwenye ile sehemu ulikuwa unaona nini? Akasema mimi nilikuwa tunaona tu kawaida. Nikasema ni Mungu tu pekee yake ndiye ambaye ametenda. Sijui ni kitu gani ambacho tulikuwa tunapitia, lakini ni hali ngumu sana sana sana. Ni Mungu ambaye aliokoa tu maisha yetu, lakini ile saa 5 usiku lolote lingeweza kutokea.
Hebu sema amen.